Ndugu wanahabari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya tukio la kikatili ambalo ni tukio la mauaji ambayo yametokea wilaya ya Kasulu. Taarifa yenyewe ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 huko wilayani Kasulu, mwanamke mmoja aitwaye Lydia Kamala Soka, miaka 42, Mchaga na mkazi wa Mrusi wilaya ya Kasulu. Mwanamke huyu ambaye ni msusi wa nywele alitoweka nyumbani kwao na kwenda kusikojulikana. Baada ya mwanamke huyo kutoweka, taarifa zilifikishwa kituo cha polisi Kasulu, ambapo askari walianza ufuatiliaji wa kufuatilia tukio zima. Katika ufuatiliaji tarehe 23 mwezi wa pili 2022, kupitia taarifa fiche, jeshi la polisi liliweza kumkamata mtu aitwaye Fanuel Jackson, miaka 30, Muha, dereva bodaboda na mkazi wa Kwazi, na baada ya kumhoji kwa kina, mtuhumiwa huyu alikiri kwamba aliwahi kumbeba marehemu na kumpeleka eneo la Kigondo kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumpatia matibabu ya tiba asilia, ikiwa ni pamoja na kumfanyia zindiko la fedha za mtaji wa biashara yake. Mshtakiwa huyo ambaye ni dereva wa bodaboda alimtaja mganga wa kienyeji kwamba anaitwa Sabinus Hitolipo, miaka 50, Muha, mganga wa kienyeji mkazi wa Kigondo Kasulu. Na tarehe 23 mwezi wa pili 2022 majira ya saa 10, mtuhumiwa huyu Hipolito aliweza kukamatwa na kutiwa mbaroni na jeshi la polisi. Katika kumhoji mtuhumiwa huyu ambaye ni mganga wa kienyeji, alikiri kumuua mwanamke huyo kwa kushirikiana na dereva bodaboda ambaye nimemtaja awali, na kwamba baada ya kuwa wamemuua marehemu walichimba shimo na kumfukia ili asionekane. Aidha, watuhumiwa kwa pamoja baada ya kuhojiwa au kutiwa kibano na jeshi la polisi wamekiri kumnyang'anya marehemu kiasi cha pesa shilingi milioni 9,500,000 ambazo alikuwa amekwenda nazo kwa ajili ya kuzindika kwa ajili ya biashara yake. Leo tarehe 24 mwezi wa pili 2022, watuhumiwa wote wawili wamehiari kwenda kuonyesha mahali walipokuwa wamemfukia marehemu, na katika upekuzi wa eneo la tukio wamefanikiwa kupata mwili huo ambao tayari ulikuwa umefukiwa kwenye shimo lenye urefu wa futi 5 na tayari ulikuwa umeanza kuharibika. Lakini pia walifanikiwa kuutoa kwa ushirikiano na madaktari, maafisa wa kikosi cha zimamoto na uokoaji na baadhi ya ndugu za marehemu. Aidha, baada ya kuwa mwili ule umetolewa kwenye shimo ulikokuwa umezikwa, ndugu zake wameweza kutambua na mwili umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu zake. Baada ya kupatikana kwa mwili wa marehemu, watuhumiwa waliweza kupekuliwa kwenye miji yao, ambapo huyu mganga wa kienyeji Hipolito aliweza kukutwa na kiasi cha shilingi milioni 8 ambazo alikuwa amezificha kwenye vifaa vyake vya uganga wa kienyeji. Upelelezi wa kesi hii unaendelea ili kubaini washiriki wengine wa kosa hili, na nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kuendelea kwanza kutoa taarifa za kihalifu kwa jeshi la polisi, lakini pia wananchi wa Kigoma wasiendelee kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi tuko makini, na pale linapotokea uhalifu wa namna hii tunafanya juu chini ili wahalifu waweze kupatikana. Ni hayo.